Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Tunapokwenda kumpumzisha.
Mheshimiwa Rais, nilikuwa naiacha hiyo izame kidogo kwenye nyoyo zetu na tafakuri zetu. Nataka nianzie hapo. Miaka mitatu baadaye tutafakari. Waingereza wanasema hiyo ni loaded statement. Ilikuwa ni tamko unalitoa, bila shaka kuna mahali ulikuwa unatoka. Mheshimiwa Rais, nini kilikuwa ndani ya moyo wako? Nini kilikuwa ndani ya akili yako?
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana ndugu Bakari. Mnanisikia? Nashukuru sana. Wakati natoa lile tamko nilikuwa nimekumbuka mambo ya kutiana moyo huko kwenye mazingira yetu ya maisha. Wajua wanaume kama anafanya jambo anaelekea kushindwa, akienda kwa wenziwe anaambiwa mrume hujikaza, nenda nenda nenda, mrume hujikaza. Kwa na mimi siku ile nikasema hapa mrume hujikaza, bila kujua, bila kuwa na uhakika na kwenda kufanya nini, lakini nilisema ngoja nisimame niwahakikishie Watanzania kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimesema vile nikijua changamoto iliyoko na wasiwasi ulioko mioyoni kwa watu kwamba ni mara ya kwanza kupatwa na hali ile tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo wengi waliingia kwenye hali ya shock, lakini anayeingia angekuwa jibaba lenye misuli angalau roho zingetulia, lakini anaingia mwanamke na vishungi vyake, anasema kwa wepesi zaidi, anatizama kama hataki. Kwa nadhani wasiwasi ulikuwa mkubwa zaidi kwa watu. Nikasema ngoja niwatoe watu kwenye hofu, sababu hofu ilikuwa kubwa sana. Nikasema ngoja niwatoe kwenye hofu, na ile ilikuwa ndio changamoto yangu ya kwanza. Nchi ina msiba, lazima ivuke salama, na aliyesimama lazima aoneshe kwamba kuna mtu amesimama na nchi inaweza kuvuka. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mtihani wangu wa kwanza.
Naam, umeweka vizuri sana Mheshimiwa Rais. Sasa nataka kujua ni nini hasa kilikusukuma uhisi hapa watu wanahitaji msimamo fulani, kwa sababu mapokeo ya jukwaa lile wakati ule na hata hapa ukumbini kali aitaka kuwa daktari. Wewe wakati unakuwa ulikuwa unatamani kuwa nani?
Asante, swali gumu. Unajua enzi zetu wakati uko shule Primary huko sekondari ya mapema mapema ile, wala huwazi utakuwa nani. Lakini nilipokuwa sekondari nilikuwa naona DRC walikuwa wana airline na ilikuwa ina perform vizuri sana ndani ya Afrika. Sasa ukiona wale air hostess wao wanavyovaa na vikofia na vialama, nilikuwa napenda sana niwe kama wale, sana sana sana. Lakini masomo yangu hasa ilikuwa science. Kwa hiyo kuna siku kakaangu akaniuliza, hivi ukimaliza kusoma unataka kuwa nani? Straight nikamwambia nataka kuwa air hostess. Akanambia mpumbavu mkubwa, kazi gani hiyo? Sasa katika kubishana akanambia hebu fikiria tena. Lakini baba yangu mzazi yeye alikuwa mwalimu na alikuwa anapenda sana mmoja kati ya watoto wake arithi kazi yake. Kwa alinipangia mimi, kwa bahati nilipomaliza form 4 Zanzibar kukaa kuna bachi ya kwanza ya wanafunzi wa diploma ya ualimu. Kwa hiyo akanipangia kwenda kule. Kwa sijaamua nataka kuwa nani hasa. Basi nikaenda mpaka chuo, lakini usiku ule ule nikatoroka. Kakangu akaniambia hebu toka huko rudi nyumbani. Nikatoroka nikarudi nyumbani.